Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mazoezi yamekwenda vizuri hapa katika uwanja wa Amaan na kwa sasa tunaweza kusema ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Singida Fountain Gate. Mwalimu Benchikha amekuwa na program ya jioni hii kwa ajili ya kuweka miili sawa sawa, kuwafanya wachezaji katika hali nzuri ili kesho twende tukacheze mchezo wetu wa pili wa hatua ya makundi, na baada hapo ushindi ndio ambao utatupeleka hatua ya robo finali ya Kombe la Mapinduzi. Ni mechi ngumu kucheza against Singida Fountain Gate, lakini maandalizi ambayo tumeyafanya, ubora ambao tuko nao na malengo ambayo tuko nayo, tuna uhakika mkubwa wa kufanya vizuri katika mchezo huo. Kikubwa ni kuwasihi wachezaji wetu kuwa very focus, kutumia kila nafasi ambayo tunaipata, kwa sababu mechi ya kesho it's not an easy game. It's very tough one. We are playing against a very tough opponent, lakini kwa juhudi zetu, kwa ubora wetu, kwa focus na umakini wetu, mnyama anakwenda kupata ushindi kesho. Singida tunawaheshimu sana. Singida ni wapinzani halisi, hawajaja kutembea kwenye Kombe la Mapinduzi. Na ukitazama Singida ndio timu ambayo mpaka sasa imefunga magoli mengi. Alimpiga mtu goli 4, akampiga mtu goli 3. What comes in your mind ni kwamba huyu ni mpinzani mgumu, huyu ni mtu ambaye amejidhatiti, yuko very tough kwenye kufunga, yuko vizuri kwenye kuzuia. Kwa hiyo unakwenda kucheza na timu ambayo imekamilika, inafunga magoli mengi na inazuia kufungwa. Kwa hiyo lazima tuwe bora kwenye kila idara kwenye mechi ya kesho, kuhakikisha kwamba tunapasua ngome ya Singida, lakini tunazuia Singida wasitudhuru kwa upande wetu.
Semaji, mchezo wenu wa kwanza ule baada ya kushinda zile 3-1, lakini watu wakawa wanasema kwamba Simba sawa imeshinda, lakini bado kama kuna kitu hatukioni kile ambacho tunakitaka. Labda kama kwa upande wa viongozi mmeliona hili?
Watakiona wanachokitaka. Inahitaji muda kidogo, muda kidogo, kwa sababu mwalimu bado ni mpya Benchikha, na hata hapo mwalimu Benchikha amejitahidi pakubwa sana. Hata hiki ambacho watu wanakiona hii leo haikuwa hivyo huko nyuma, ilikuwa ni down zaidi. Sasa hivi at least ukiangalia Simba yetu kuna some percentage imeongezeka, kuna ubora umeongezeka. Kwa hiyo unaona kabisa kadri tunavyozidi kwenda ndivyo ambavyo timu inazidi kuimarika zaidi. Nitakupa mfano mdogo na mzuri. Jana tumemwona Luis Miquissone akiperform kwa dakika nyingi mchezoni. Tangu tumekuja hajapata muda kama huo wa kucheza. Nini maana yake? Akiendelea kucheza zaidi, akiendelea kupata dakika nyingi zaidi, muda si mrefu Konde Boy Luis Miquissone anarejea kwenye ubora na utimamu wake. Tumemuona jana Moses Phiri anapata utimamu, anarejea uwanjani, anafunga moja kati ya magoli bora kama yake, akizidi kupata muda anarejea kwenye ubora wake. Lakini tumeona watoto wetu wakina Duchu wakikiamsha kweli kweli. Tumeona ubora wa hali ya juu wa Hussein Kazi. Sasa usitegemee utapata kitu kile kile kwa ubora wa hali ya juu kwa wachezaji ambao wameanza kupata game time hivi sasa. Kwa wanasimba wawe wastahimilivu, wawe wavumilivu. Muda si mrefu timu yetu itakaa sawa sawa. Na nini Benchikha anahitaji? Benchikha anahitaji timu nzima, kikosi, yani viwango visipishane sana. Yani akitoka mtu anayeingia mtu kuwe na viwango sawasawa vya ufanano. Ndio maana unaona kila mtu anampa nafasi. Kwa hiyo bila shaka sasa hivi tunachokifanya ni kusecure ushindi. Baada ya kuwa na uhakika wa ushindi na wachezaji washapata ile confidence, tunarejea kwenye utimamu na ubora wetu. Huko mbele ni balaa.
Umemtaja General Moses Phiri. Katikati hapa alizukazuka maneno, mara ameandika barua kujiondoa, mara kuna hiki na kile, lakini hatimaye wanalunyasi wanamshuhudia General Moses Phiri kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwenu ninyi taarifa kama zile baada ya kuziona zilikuwa Unanisikiliza lakini?
Eh? Vipi? Semaji hayupo hapa.
Unanisikiliza semaji?
Hayupo. Semaji, umeona nini?
Umenisikiliza?
Tuendelee.
Tusimulie ulichokiona.
Leta maswali,
Tusimulie, sisi tumeona.
acha ushakunaku.
Sasa mimi nilichokiona nisimulie vipi bwana? Shungi. Shungi.
Nimeona watu na mimi nikiona watu nashtuka kwa sababu moyo wangu dhaifu.
Naenda kumshuhudia General Benchikha.
Nimeshtuka. Mashine ya Kizanzibari.
Wewe kiongozi wa dini lakini.
Ile fiti.
Au hata hajui kama ni kiongozi wa dini.
Taongea naye hata salamu.
Msalimiane tu.
Tujuane wana Simba. Kuna wimbo wetu mmoja unaimba afadhali wana Simba tumeonana. Tumeonana tunafurahi.
Umejuaje kama mwana Simba kati akapita njia tu hapa?
Kaja mazoezini. Mazoezini haji mchawi mchawi hapo. Ukiwa na mtu anakuja mazoezini ya Simba, huyo ni mwana Simba.
Nimeuliza kuhusu generali. Maana siku hizi kuna general na kuna generali.
Barabara.
Kuna Benchikha alafu kuna Moses Phiri. Mimi nauliza kuhusu Moses Phiri. Katikati hapa zilizuka taarifa kwamba ameandika barua ya kujiondoa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ama akiomba kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wana Simba wanamshuhudia Moses Phiri kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ni watu ambao wasiotaka utulivu ndani ya Simba ndio ambao wanazusha haya ya kuzusha. General Moses Phiri is a professional player. Ni mchezaji professional player, kitu chake nini? Yaani ni mchezaji anayejitambua, tuishie hapo. Ni mchezaji ambaye anaheshimu mkataba wake. Ni mchezaji ambaye anaheshimu kazi yake. Ni mchezaji wa Simba Sports Club. Na swala la kuondoka Simba si swala la kuandika barua, ziko taratibu za kuondoka. Kwa hiyo watu waliamua kumzushia, na nilisema wakati mmoja kwamba Moses Phiri wamemuingiza kwenye siasa za chama. Chama kila dirisha dogo, kila dirisha la usajili linapofika lazima kuna maneno yaibuke kuhusu chama.
Anasajiliwa timu nyingine.
Anaondoka, anaondoka, anakwenda, anaondoka, anasajiliwa, anaondoka, anakwenda. Sasa imekuwa hivyo kwa General Moses Phiri. Moses Phiri bado ana mkataba na Simba Sports Club. Ataendelea kuutumikia mkataba wake mpaka tamati ya mkataba wake. Hajapata nafasi tangu ameumia mwaka jana mwezi wa 12 pale Bukoba. Moses Phiri hajarejea tena kwenye ubora wake. Moses Phiri amekuwa akistruggle kwenye kurejea kwenye ubora wake. Na hiki ni kitu ambacho kinamuumiza yeye General, lakini vile vile kinawaumiza wanasimba. Sisi wanasimba tunaamini kabisa Moses Phiri akiwa fiti, hakuna mchezaji yoyote wa eneo la mbele Tanzania hii anaweza akamfikia Moses Phiri. Nini anafanya? Anachokifanya General Moses Phiri ni kupambana kurejesha utimamu wake. Na huyu mwalimu wa fitness ambaye amekuja kuamsha, kwa sababu muda mrefu alikaa nje, baada ya kurejea akawa hayuko sawa sawa. Sasa anapata mazoezi kwa ajili ya kurejea kwenye ubora wake. Na mimi niwaambie tu, jana tumemuona Moses Phiri kwa dakika 45, na tunaamini mwalimu ataendelea kumpa nafasi zaidi. Akishapata utimamu wake na ubora wake, huko mbele itakuwa balaa sana. Kwa hiyo taarifa za kwamba Moses Phiri anaondoka Simba, hizo ni taarifa zilizopitiliza uzushi. General Moses Phiri bado yuko sana Simba, na sisi kama Simba ambao tunampenda tunamuombea aweze kurejea kwenye. Najua unapokuwa top player, mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, alafu unaumia, unarejea kwenye uwanja, haupo kwenye ule ubora wako, hata wewe kisaikolojia inakuumiza kidogo. Kwa hiyo ukimwangalia Phiri bado ana ile psychological struggle ya kutaka kukaa sawa sawa, na muda si mrefu. Na uzuri mwalimu huyu anampa muda wa kurejea mdogo mdogo. Baada ya muda mfupi sana tutaanza kula matunda ya Moses Phiri. Wanasimba tuendelee na kuja wanangu, wanasimba tuendelee kumwombea aendelee kuwa fiti zaidi, tuje tufaidi matunda yake.
Semaji, tuambie pia kuhusiana na kikubwa ambacho mnakuwa mnawasisitiza wachezaji, kwa sababu mmekuja full mkoko na mnasema kwamba mnahitaji kweli kweli kombe la Mapinduzi.
Ya wachezaji tumeshawaambia nini tunahitaji sisi kama taasisi, na tunachohitaji ni kombe hili la Mapinduzi. Unajua Let me tell you one thing, my dear brothers and sisters. Siku hizi English is na
English inapanda afu inateleza.
afu automatic.
Inakuja tu yenyewe.
Yani kuna muda naikataa.
Lakini haikwepeki.
Yani inakuja. Ya, mambo ya FIFA yameniathiri ubongo yani.
FIFA.
Yani tangu ile taarifa imetoka. Yani kama nimebadilisha memory card hivi. Nimeweka memory card ya yani inakuja tu. Mpya ya GB 72.
GB ngapi hiyo?
GB 520 na ngapi sijui ile. Yani nyingi nyingi. Swali lilikuwa nini?
Sawa, kikubwa ambacho mnakuwa mnazungumza na wachezaji kuhakikisha ya kwamba mnaondoka na kombe hili la Mapinduzi.
Jeni anawaka.
Hatari. Ndio kwanza unaniona leo.
Muda wote mko unamuona hapa.
Jamani.
Ndo nimegundua saizi kama anawaka waka.
Au sasa ndio mwangalia vizuri?
Jeni mtu hatari.
Na vitu vyangu.
Una shida kidogo tutarekebisha, lakini
Inahusiana na nini sasa?
ni shida ndogo tu. Tutarekebisha.
Sawa, tujibu swali basi.
Tumewaambia wachezaji wetu kwamba tunalihitaji hili kombe la Mapinduzi, na jana tulikuwa na kikao tukawaeleza hilo. Kwa nini tumewaambia tunahitaji kombe la Mapinduzi? Sasa hivi mashabiki wetu wamekuwa ni watu ambao wanapitia magumu fulani hivi ndani ya Simba. Kupoteza mataji mawili kwenye ligi kuu ya NBC kumewafanya mashabiki wetu wawe wanyonge kwa kiasi fulani. Sasa nini wanahitaji? Wanahitaji kila kitu kizuri. Kombe la Mapinduzi ni miongoni mwa vitu vizuri. Sasa haijalishi utalivalu kiasi gani, ukasema Mapinduzi tu kakombe kadogo yeye, lakini sisi kama Simba tunaelewa ya kwamba tukichukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi, at least mashabiki wetu watafurahi. Yani sio watajivunia, watafurahi. Yani at least wanasema ukikosa asali lamba lamba sukari. Kwa hiyo at least yani watajisikia faraja kidogo. Okay. Yani wanaona ile progress ya timu yao. Kwa sababu nini tunawaambia timu yetu ipo kwenye progression, ipo kwenye transition kutoka sehemu ambayo tulikuwepo ambayo sio nzuri kwenda sehemu nzuri. Sasa kama una transit, kama timu yako ina move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi lazima uende na mafanikio. Ukimwambia mtu timu yetu inapiga hatua, anaamini okay, kweli tulichukua ngao ya jamii, okay, tumechukua kombe la Mapinduzi, okay, kweli timu yetu inapiga hatua. Maana yake nini? Anakuja NBC, anakuja nusu finali, anakuja Azam Sports. Kwa hiyo mtu anaamini yale ambayo mnawaambia kwamba timu yetu inapiga hatua, na ndio maana it's very important kwa Simba kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi, ili tunachowaambia watu wetu waamini kwamba yes, kweli timu ina progress.